Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ni kwamba kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Muroto amezuia maandamano ya vijana wa ACT Wazalendo yaliyopangwa kufanyika siku ya Jumanne huko mkoani Dodoma, wakilenga kulishinikiza bunge kuondoa azimio la kutoshirikiana na CAG. Kamanda Muroto amesema hivi: tunazo taarifa pia kuna chama cha ACT Wazalendo wanasema na vyama vingine wanakusudia kufanya maandamano tarehe 9 kumshinikiza spika kufuta azimio la bunge la kutofanya kazi na CAG. Wakiingia barabarani watapigwa, watachakaa, amesema Muroto. Muroto amesema kazi za bunge zinahojiwa ndani ya bunge na si nje ya bunge, hivyo amewataka wananchi wa Dodoma kuendelea na kazi zao kama kawaida, kwani hakuna maandamano yoyote yatakayofanyika. Licha ya zuio la polisi, vijana hao wamesema wataendelea na maandamano kwani ni haki yao. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Patrobas Katambi yeye ametoa onyo kwa chama cha ACT Wazalendo kutofanya maandamano nje ya utaratibu.
Mimi Patrobas Katambi, mkuu wa wilaya ya Dodoma, ninatoa taarifa na rai kwa umma. Hatutaruhusu maandamano ya aina yoyote katika jiji la Dodoma ambayo tumeyasikia kwenye mitandao ya jamii kwamba chama cha ACT Wazalendo wanataka kuandamanisha watu kutokana na sintofahamu ambayo wao wamefikiri hivyo ya CAG. CAG aliitwa kwenye kamati ya bunge kwa mujibu wa sheria, alihojiwa pale na maamuzi ya bunge yataendelea kuheshimika kwa sababu ndio muhimili ambao unajua namna ya kujiendesha mambo yake kikanuni. Sasa swala la bungeni ambalo lilikuwa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuwezi kuanza kulitoa nje. Kule bungeni ACT Wazalendo wanamwakilisha ambaye ni Zitto Zuberi Kabwe, ambaye yeye ni kiongozi ambaye anaweza akazungumza matakwa, maoni na maslahi ya wana ACT Wazalendo kama wanafikiri yapo, ayazungumzie bungeni, lakini sio nje katika jiji la Dodoma.
Hiyo ni onyo ambalo limetolewa na viongozi mbalimbali, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma na mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Patrobas Katambi. Maandamano hayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 9. Tuzidi kutazama nasi tutazidi kukusogezea taarifa kadiri zinavyozidi kutufikia. Hiyo ni kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo ambapo walikuwa wafanye maandamano wakilishinikiza bunge kuondoa azimio la kutoshirikiana na CAG. Hii ni Kismatytv Online, endelea kutufuatilia kwa stori mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.